Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa. Katika tamasha la Jokate, ambapo katika tamasha hilo kulikuwa na wasanii kibao kabisa ambao walitokea kwenda kufurahia kabisa. Tunamwona Nandy hapa alikuwa anacheza anajiachia kweli kweli, Nandy pamoja na Official Zuchu, lakini pia pamoja na Jokate ambaye kipindi hicho cha nyuma alikuwa ni mwigizaji, mwimbaji, alikuwa anafanya vitu vingi sana, lakini sasa hivi amekuwa ni kiongozi mkubwa kabisa serikalini. Tunaona hapo ni Nandy akiwa na wasanii wenzake hapo, akiwa ana perform, wanacheza, wanaenjoy. Kiukweli walikuwa wamedamsha kinoma noma yani, lakini bila kumsahau Jokate ambaye ndo kiongozi wao kabisa hapo. Tunaona Jokate anashikana mkono pamoja na Nandy wanapigana na wanachokifanya ni bonge la kufuru kinoma, wanafurahia. Tunamwona Nandy anakatika kwelikweli, wanafurahi, lakini pia Maua Sama hapo anacheza, afu mwenzake anamkabidhi mic hapo, wanaendelea kuserebuka kabisa huku wakienjoy na wanajiita Samia Queens. Wamekuja upya kabisa kuja kutoa burudani kabisa, sio mchezo yani, wameamua kuwasha moto kikweli. Mwaka huu moto unawaka kwelikweli, lakini pia wanafanya hivi kama juhudi za kusapoti kazi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumsapoti Samia Suluhu Hassan. Lakini huyo ni dada yetu naye huyo kama tunavyomjua kama kawaida anafanya mambo makubwa kabisa, dadake na Diamond Platnumz ana perform hapo, anafanya kazi kubwa, lakini Zuchu anacheka hapo, ana fly fly nini, ni mwendo wa kuburudika kinoma noma, nakwambia hapo moto uliwaka, ilikuwa ni bonge la burudani. Jokate anacheza, anafurahi, ana enjoy akiwa na wasanii wenzake kabisa, kwa sababu naye anafanya hivyo kwa sababu huko ndiko alikotoka pia hata yeye, licha kwamba sasa hivi anafanya kazi kubwa kabisa katika upande wa serikali, lakini pia na yeye huko ndiko ametokea, huko lazima asupport, ndio maana anafanya hivyo. Zuchu ananyosha mikono kabisa, shemeji huyo kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye wana mapenzi, ni wapenzi, wanapendana kinoma noma. Nandy huyo anaingia pembeni kabisa, anasogea pembeni hapo, mke wa Billnass, Bilinenga. Kama kawaida tunaona wasanii wana perform sio poa kabisa, wakiwa na nyimbo yao mpya kabisa ambayo wameitunga ya Samia Queens. Ukweli brand yao ni kubwa sana kwenye game la muziki kwa upande ambao wanafanya, lakini pia ukiangalia nyimbo hii ambayo wamekuja nayo ni nyimbo ambayo wametumia ubunifu wa hali ya juu. Wametumia ubunifu wa hali ya juu katika nyimbo hii, jinsi ambavyo wanaimba, jinsi ambavyo wanafanya mambo zao. Ni ubunifu mkubwa sana ambao wamefanya. Huyo ni Karen, ana perform kabisa na muonekano wake kabisa amazing, urembo wake ni mzuri kinoma noma, jinsi ambavyo anavyovutia, anavyocheza kwa kiki, kwa mbwembwe mbele ya Jokate kinoma noma. Ilikuwa ni furaha kweli kweli. Ujue mtu ukiwa na furaha huwezi ukaizuia, lazima ujionyeshe kwa watu, na ni furaha huwezi ukaizuia mbele ya watu, lazima utaionyesha kabisa. Ndio hicho ambacho wasanii hawa wamekifanya kabisa, huku wakipongeza kabisa kazi za juhudi ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania, wakiendelea kusupport kazi ya Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa ambazo wanazifanya, wanamsupport kabisa kupitia nyimbo hii ya Samia Queens, jinsi ambavyo wamekuja na ubunifu mkubwa sana katika nyimbo yao hiyo ambao ni nyimbo nzuri, nyimbo ya kupendeza kiukweli. Lakini pia wanaunga juhudi pia za siku ya wanawake duniani, pia wamepongeza kuhusiana hicho. Lakini huyo ni Mwasiti naye Mwana Sita ambaye kwenye kipindi cha nyuma Sita alikuwa anafanya vizuri sana kwenye game la muziki kipindi hicho cha nyuma, licha kwamba sasa hivi kidogo amepoa fulani hivi. Mwasita hapa ana perform pamoja na Jokate, yani wana perform halafu wanapongezana wakishikana mikono hivyo, ni furaha, yani ni mwendo bandika bandua, akitoka huyu msanii basi anaingia huyu, kwa jinsi ambavyo walikuwa na vibe kubwa kabisa lisilokuwa na kifani. Wanapenda muziki na ndio maana wamekuja na nyimbo yao ya Samia Queens, wakija na ubunifu wa hali ya juu, ubunifu wa kipekee kabisa wa kwenye game la muziki, jinsi ambavyo walikuwa na perform. Hao ni waandishi wa habari wakiwa wamejaa, wengine akitumia simu kushoot, wengine kamera kama hivyo. Ujue maisha tulingani. Wewe unaweza ukatumia kamera, mwingine akatumia simu, lakini wote imradi wapate content na waendelee kupost kama kawaida, ili watu waendelee kuona kabisa kazi ya habari ambavyo inazidi kutambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Jokate kama kawaida, kiongozi bora kabisa serikalini ambaye anafanya kazi kubwa, huyo ni Shilole. Shilole ambaye kipindi hicho cha nyuma alitikisa kweli kwenye game la muziki, lakini sasa hivi tunaona maisha ameyapata, ana afya nzuri, mwili umeongezeka nini, mambo mazuri, maisha ni mazuri, pesa anazo, sasa hivi utamwambia nini? Kwa hiyo kunenepa ni muhimu. Nandy nini, Nandy wapo na Zuchu hapo wanaongea kitu fulani hivi, wanateta fulani hivi, jinsi ambavyo wanapongeza nani burudani hii ambayo wameiandaa katika siku hii ya leo. Huyo ni Mwaipaja, mwimbaji wa nyimbo za dini, mama mwenye upendo, mama ambaye anapendwa na kila mtu, anaimba kwa hisia kabisa, ni kutoka moyoni. Martha Mwaipaja ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki kwenye upande wa nyimbo za dini, ukimwongelea basi huyo hakuna mtu asiyemjua. Shilole kama kawaida anapeperusha peperusha mabendera yake nini, mambo fresh, mambo ni moto, mambo ni poa, uambii kitu yani, mambo ni moto kikweli. Hapo burudani ilikuwa imepamba moto, sio poa kabisa, mambo yalikuwa ni moto, mambo yalikuwa ni mwendo wa kubandika bandua.
Maipaja hapo kwa hicho kitu ambacho alikuwa anakifanya na perform kabisa kutoka moyoni kwa furaha kabisa. Ilikuwa ni mwendo wa bandika bandua kwa burudani hiyo ambayo waliweza kuionyesha wasanii hawa. Hii ni Sam Media, endelea tu kusubscribe ili uendelee kuenjoy.
Ndio maana chokochoko, maneno havimsumbui, lakini imani yake inakuja kwa sababu anajua wanawake wenzake tunamuunga mkono. Lakini sio tu wanawake, tunaona Haji naye amekuja hapa, wanaume nao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wanaume mpo? Kwa hiyo tunaomba sana wanawake wote wa Tanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa UWT, tuendelee kusemea kazi njema ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya kwa ajili ya Watanzania. Kwenye maeneo yetu kazi hizo zinaonekana. Tusisemee na tusichoke kuendelea kuwaelimisha Watanzania, kuendelea kuwasikiliza Watanzania na kuendelea kuwaonesha Tanzania kwamba rais tuliye naye anafanya kazi kubwa halali kwa ajili yetu na ana matumaini makubwa sana na ile Tanzania anayoiona ataifanikisha. Kwa hiyo sisi UWT tunaendelea kutoa maelekezo na tunaendelea kuwashawishi na kuwasisitizia wanawake wote wa Tanzania tumuunge mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na katika hizo jitihada na juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, leo hii tupo hapa na tutazindua ili kundi. Sasa sijajua mmeshaamua tujiite Samia Queens. Samia Queens oye! Samia Queens oye! Tutazindua hapa kundi la Samia Queens ambalo linahusisha wasanii wetu wanawake hapa nchini ambao unajua, na hapa naomba niseme, imezoeleka wanawake hawezi kushirikiana, imezoeleka wanawake hawapendani. Wanawake hatupendani kweli? Imezoeleka wanawake hatuwezi tukaheshimiana kila mmoja kwa nafasi yake, na tukatambua kwamba kila mmoja ana kudra na talanta alizopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo historia na hiyo dhana imefutiliwa mbali chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kushuhudia wasanii wa kike wanaungana. Na ukiangalia wengine watasema wenyewe Mwasiti anacheka, wanapewa bifu bifu hivi kwamba fulani hawezi kuimba na fulani, fulani hampendi fulani, lakini hawa walikuwa ni wepesi sana kuungana kwa sababu ya mapenzi na heshima waliokuwa nayo kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi sina shaka hiyo ari, maanake niseme tu ni ari fulani mpya imetokana na falsafa ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana falsafa yake ya 4R. Katika zile ana ile moja anasema ustahimilivu, Resilience, resilience Kiswahili yake si ustahimilivu. Kwenye R moja kuna ile, kwa wazalamu wenzangu wanasema resilience, ustahimilivu, kwamba tunaweza kuishi pamoja pamoja na tofauti zetu, tukaishi pamoja, tukaheshimiana. Sasa hawa wameonyesha ustahimilivu kwamba wameweza kuacha tofauti zao, kuacha mashindano ya kimziki, ya kimuonekano, ya kimtazamo na kuja pamoja kwa heshima ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kutunga wimbo utakao kwenda kuamsha hisia Na ari na hamasa kwa kundi kubwa la wanawake kuendelea kupendana, kuheshimiana, kuungana na kushirikiana. Sasa sijajua kama mitambo iko tayari, lakini sasa ningependa kupisha hilo zoezi la hili kundi waliojiita Samia Queens na waweze kutuimbia huo wimbo maalum ambao wameutunga, na ninyi wakina mama mliokuja hapa mtapata fursa ya kuusikia kwa mara ya kwanza kabisa, mjipigie makofi. Na tuna imani yoyote atakayesikia huu wimbo atahamasika kufanya kazi kwa bidii zaidi, atahamasika kutumia talanta yake katika kujikwamua kimaisha, lakini atahamasika kunyanyuka tena kama alikata tamaa au kama alikuwa anaona pengine maisha sio vile alivyotegemea yao.